Sisi Waafrika, ukiona Mwafrika aliyeongoka kabisa ameacha mila, huyo muogope. Amen. Waafrika kwa ujumla tuna dini mbili. Dini yetu ya kwanza sisi Waafrika ni ya mila. Tumezaliwa nayo Waafrika na inarithishwa. Yako mambo ya mila kabisa ambayo unaona usipofanya, na inapokuja kwenye swala la dini hiyo ya mila kwetu sisi Waafrika, sio jambo la mtu mmoja mmoja, ni jambo la jamii yote, ni jambo la familia nzima, ni jambo la mkuu wa familia kuhakikisha analisimamia na kuhakikisha kwamba wale wote walio katika familia yake wanafuata, maana ni mila zilizorithishwa tangu mababu na mababu kuja mpaka hapa tulipo. Tunayo hiyo, usikatae. Kwa hiyo tunapobatizwa, tunabatizwa tukiwa na hiyo kitu bado ndani, hatujaiacha. Umesikia Pastor Onesimo hapa alikuwa anaongea kuhusu kujenga nini? Jamani, kuna kujenga makaburi. Sawa, mimi siji Msabato. Wewe utapata matatizo makubwa sana. Wazee wasema utapata nini? Na unapofanya, wanaposimama kwenye hilo, wewe umegoma, inasimama familia yote, sio peke yao, sio mtu mmoja peke yake, ni familia nzima inasimama na jamii hata hivyo, kwa sababu jamii nzima na yenyewe iko kwenye nini? Kwenye. Nilipoingia kanisa la Waadventista wa Sabato, hili ambayo nalipenda sana, nikaambiwa sasa, wewe kwa sababu umeamua kuingia huko, tafadhali tunaomba wewe, maana ndio mkuu. Maana nilikuwa mkuu na kweli kabisa nilikuwa mkuu. Wanapotaka kufanya ibada zile za matambiko za kujenga makaburi na kunini, wenyewe hamjawahi kufanya hiyo. Mimi ndio nilifanya, nilikuwa naongoza sasa msafara. Wazee wanakuwa huku nyuma wanakuja, mimi natangulia kule makaburini. Wanasema haya, piga hodi. Napiga. Bado mdogo mdogo wakati huo. Natangulia bado mdogo, nasoma primary. Piga hodi, napiga. Tunaenda kule. Sasa haya, wanafika wanaongea ongea maneno, nasema haya ongea hivi. Wananiambia, haya sema maneno haya. Nasema. Wanaanza kutengeneza zile kaburi sasa. Wanaanza kukua, wanatengeneza, sema haya, sema maneno haya. Na maneno unajua maneno gani? Unataja jina la yule aliyelala hapo, anakuambia hapa ni fulani amelala hapa. Mwambie fulani, nasema usishtuke, nimefanya mimi hapa. Amen. Usifanye nini? Usishtuke, mimi ni fulani mjukuu wako. Amen. Tumekuja tunataka tukutengenezee mahali pawe nini? Ndio hayo. Sasa nilipoingia hili kanisa wakasema no, unatakiwa ufanye nani maalum ili kusudi babako mdogo anayenifuata, baba mdogo sasa, umkabidhi hayo mambo, mkabidhi nani? Vinginevyo itakuwa tabu mno, itakuwa usumbufu mno kwenye ukoo huu, utapata matatizo makubwa. Nikasema sifanyi hiyo biashara. Nikaambia na kama Bwana aishivyo, mimi kwenye shida, kama kuna msiba nitakuja, kama kuna harusi niambieni, kama kuna ugonjwa nitafanyaje? Nitakuja. Lakini mambo yoyote yanayohusika na hivi vitu vya aina hii vyote msisumbuke kabisa kuja, sitakuja. Tena kikao hicho kilikuwa kina baba mdogo wakali, wakina shangazi wako hapo, ni wakali mno siku hiyo, waliniibukia. Nikamwambia hakuna hicho kitu, sitafanya hiyo biashara. Kwa hiyo mniondoe kabisa kwenye daftari hilo. We mtoto utapata matatizo wewe. Nikamwambia kama Yesu kwa kumfuata nitapata matatizo, ngoja nimjaribishe. Sitafanya hiyo biashara. Nikakataa. Amen. Tangu hapo hata milele hawajawahi kunihusisha kwenye jambo biashara hiyo. Hawaniiti maana wanajua nishawaambia. Amen. Kwa hiyo natakiwa usimame imara, uchore mstari watu wajue kwamba huyu kwenye hili tunamuita, kwenye hili hatufanyi nini? Ujitofautishe. Amina. Maana usiniambie kwamba huna dini mbili, unazo. Na ubatizo ulipobatizwa ni kana kwamba huu Kristo tunapouchukua sasa umekuja kwa juu, ni kama tabaka ya wapi? Ya juu, lakini imeficha vitu wapi? Ndani. Ukiguswa mahali fulani unarudi wapi? Unarudi kule, kwa sababu unaiogopa jamii, na unaiogopa jamii kwa sababu hukuiambia. Amen. Nendeni waambieni ndugu yenu, mimi naenda mbinguni na Mungu Yesu anakataa hayo mambo, mimi sitafanya. Mniite kwa ya kawaida. Mtoto anaumwa nitakuja. Harusi nitawachangia, maana ni kitu cha kijamii kinajulikana. Lakini mambo ya mitambiko na mijitu ya kufanya fanya sitaki, waambie hivyo. Amen.
Utapata msukosuko, lakini Yesu atakuwa pamoja na wewe. Na baadaye wataelewa kwamba huyu mtu yuko vizuri. Bwana asifiwe. Juzi namuuliza mama, hivi yale majitu bado mnaendelea nayo? Mamangu anakaa naongea naye. Yale majitu, siku moja nakumbuka kuna mwaka mmoja walichinjwa kondoo, sijui walikuwa 9 wale, ng'ombe mmoja, kuku zaidi ya 40. Yaani mimi nilazimishwa kuku, maana mtoto wake wa kwanza jogoo. Nikasema sasa ile masherehe bado yanaendelea mpaka leo. Mama amesema hakuna kitu hicho. Yaani tumeona kwamba ni upumbavu tu. Amen. Ingawa yeye ni Mkatoliki mpaka sasa hivi ninavyoongea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kujitoa kikamilifu na kuweka matumaini yote kwa Mungu. Sio kuweka matumaini kwenye kitu kingine. Usiweke hirizi. Kuna watu wameweka funga hirizi kwenye mikono, funga hirizi kwenye viuno, huku wameweka shanga. Wakina mama mliovaa shanga mkatoe zote. Zote. Ni ibada ya Ibilisi. Ngoja niwaambie. Ni ibada ya nani hiyo? Hamjaelewa. Hamujaelewa, mnaiga tu. Katoeni hayo mashanga yote muyateketeze kwa jina la Bwana. Bwana wa majeshi. Amen. Wakina mama mliojipamba pamba marangi kwenye mikono na kwenye miguu, futa yote. Toweni zote. Nawaambia mimi kwa jicho kavu kabisa. Mkatoe. Kuna nyingine zina pamoja na magonjwa zinazoleta haya kitu mnayopaka humu yanaleta ugonjwa. Ukipaka marangi hapa unameza, kuna mercury mle ndani. Kile kinachofanya ishike hapa ni mercury. Kinachofanya ile rangi ukiipaka hapa isitoke ni mercury. Ile mercury unapoongea tena wewe na mama umepaka. Kama hujapaka leo huwa unapaka na kuona hapo. Acha mara moja. Bwana asifiwe. Unapolambalamba ile kitu huwezi kuiacha bila kufanya nini hapa? Inaingia wapi? Inaingia huku ndani, inaanza kuleta nini huku ndani? Matatizo. Wangapi wanamfahamu Pastor Mdingi? Pastor Mdingi, Pastor mnamfahamu. Pastor Mdingi nilikuwa naye nahubiri kule Arusha mwaka mmoja. Sehemu za Wamasai huku mbele, Monduli huku mbele mbele. Uwe unipende usinipende. Huu ndio ukweli. Mungu ametuumba vizuri. Hakuweka kitu cho usiweke. Unakaribisha mapepo. Unakaribisha nini? Wakati mwingine unasema ufanikiwi, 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 kwa sababu umeweka vitu bila kujua, lakini shetani yupo. Amina. Kwa hiyo acheni akina mama, nyinyi ndio mnapenda sana kujipamba na majitu ambayo hayajulikani hata yanatoka wapi. Mjipambe tu vizuri vinavyoonekana, mpake mafuta yenu vizuri, nywele zenu zikae vizuri. Tunawapenda tena, mko vizuri jamani. Mko vizuri. Na tatizo hamridhiki kwamba ni wazuri. Na tatizo lenu mnajilinganisha na wanawake we. Usijilinganishe. Kila mtu aliumbwa mwe. Yuko hivyo hivyo, ni mzuri hivyo. Yaani kwani bustani inakuwa na maua aina ngapi? Aina inakuwa aina yote moja bustani nzima. Hapa mekundu, hapa njano, hapa ndio uzuri wa bustani. Amen. Jamani wakina mama mko vizuri. Ni wazuri. Bwana asifiwe. Jamani tuwapigie makofi akina mama, makofi tafadhali. Wa wa wa. Amen. Ridhika, usijiongezee ongezee vitu. Naomba niishie hapo ili tuendelee na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini hutaweza kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kama una vitu vya shetani. Kama una vitu vya kishetani ndani ya nyumba yako, kavitoe vyote. Vinginevyo hutapokea huo ubatizo. Maana Roho hakai mahali pa aina hiyo. Hakai kwenye mwili mchafu uliochafuliwa na vitu kama hivyo. Hilo jambo la kwanza, kujitoa.